Mpaka hivi leo asubuhi hii taarifa niliyoipata kwamba wanafunzi tayari wameshajiandaa, wameshaandaliwa niseme, wameshapata ruksa ya kuweza kuondoka. Maana mwanzoni ilionekana kwamba hali ilikuwa hatarishi na kama wangeweza kuvuka wenyewe bila kuwa na ulinzi, bila kuwa na hiyo wanaita safe passage, ingekuwa wanahatarisha maisha yao. Kwa hiyo hata sisi kupitia wizara, kupitia balozi zetu tuliomba kwamba wawe na utulivu wakati tunaendelea na juhudi za kuhakikisha usalama wao. Kwa hiyo sasa serikali ya Urusi imetuhakikishia kwamba itaweza kusaidia, sio I mean, Ukraine watasaidia wavuke, lakini wakivuka, serikali ya Urusi imetuhakikishia kwamba itaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wanafika Moscow. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na nikimaliza kuongea na nyinyi, nataka nitarudi kwenda kuona jinsi hizo juhudi na mkakati wa kuweza kuwaondoa wanafunzi wetu salama umefikia wapi. Lakini mimi kupitia niseme kwamba tumekuwa tunapata ushirikiano mzuri kupitia hizo serikali kama nilizosema Poland, Hungary, lakini kupitia na wanadiaspora wetu wa Tanzania walioko hasa hususan Hungary, wametusaidia sana katika kuwapokea wanafunzi hao, kuwapatia malazi, na wenyewe kwa kuwa wamekuwa huko kwa muda wanaelewa mazingira zaidi kuliko hata sisi maafisa wetu. Tuliwapeleka maafisa wetu kwenye mipaka yote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nafarijika hapa tulipo, hatujampoteza mwanafunzi yoyote na hakuna hata mmoja ambaye tunasema kwamba amehatarisha maisha yake katika kujaribu kukimbia. Lakini niwahakikishie kwamba juhudi za kidiplomasia hasa zinaendelea kwa kushirikiana na hizo nchi.